President seli yase ta. Ewe nokhupa ekura ya president, somanya ori khukhupa president ta. Namwe ta? Somanya nokhupira Lusaka ekura nga governor, somanya ori khukhupira Lusaka governor. Lakini ubona sa omundu kakhesa ari bindu bya investor. Esese ndebe ka investor samwene niko nalaka. Namwe sina? Ka president ndinde 2042 ngenda ba president wa sibala sya Kenya, naundeba kenako. Kwani kabari Uhuru kaba, Ruto kabele. Ne sese omundu sa, eh? Mimi mtu nimekololokha tu hivi. Enyala nakhaya khuba president kweli? Namwe sinakololokha ta basiye? Ata khasura sakhalikho, ndaba sakhalikho ta? Lundi musungu namwe ta? So tukimalizia mambo ya stima, hiyo tumesema tunaweka Lufwindiri huko, pia hapa tunampatia stima yetu, stima yenu hapa. Sawa sawa. Anano khwamukhola sina? Khenja khuwana muno estima ata Agri yesi ndamwa sina? Ndamwa estima. Mwaulile? Hata yeye ndapatia nini? Stima. Lakini omunyola bandu befwe, nenyesa musabe. Mubolere alekhe khukonganisia bandu ba Lufwindiri nende bandu be Khamoto. Nyinyi wote mko village moja. Nabone ndali ario, bari bakule transformer ya hapa ikapelekwa wapi? Lufwindiri. Hiyo ni siasa ya upumbavu ambayo hatuwezi kubali hapa. Mwaulile? Ukipata yeye, hata imagine ngenda laba nani, lakini ndio nasikia pressure ilikuwa mingi kidogo, sasa ikakuwa hivyo. So, aache mchezo hiyo. Khwenya khukhole kazi khuungane pamoja. Sawa sawa. So mimi sitaki kupita hapo. Wacha Bishop, Mheshimiwa Didmus akuje aseme. Bishop na maola mendi.
So huyu mayi namulekhwa yuno, nywa khaumie njala ta, mimi nitapatia shilingi 50,000 ya kununua shamba, ya kutengeneza shamba, anunue mbolea, anunue mahindi, ndio wale wengine pia wakipanda, yeye pia apande. Siko namna hiyo? Mala embolele mayi yuno ndi mayi, ukhalila lukali ta, Wele omwene amanyile. Wele niye papa oba namulekhwa, nga nakhecha nabona ekanisa yino, mayi khane wepanga. Syakhuruma mukanisa yino mayi wepanga khale, mayi mwesi noli ano, nyo khaumie bweni ta, wesi wipangekho nga mayi namulekhwa yuno kepanga. Obe nende basakhulu babili, we khusibala nende we mwikulu Yesu Kristo. We khusibala narurakho, norama nende Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo hana mpango wa kando. Hakuna siku Bwana Yesu Kristo atakupiga. Mahali penye Bwana Yesu Kristo wako, anafikiria mahali wewe uko. Kwa hiyo mama, nilikuwa nimekasirika, nimehuzunika, lakini vile nimefika hapa, nikuona wewe ni mama ya kanisa. Nikajua wewe ni mama ambaye umejipanga, utabaki mkono ya Mwenyezi Mungu na Mungu atakulinda. You are not the first widow nor the last widow. Hata wamama hawa wengi ambao wako hapa, three quarters ya hawa wamama, wengine pengine mzee alikufa, na pia kuna wengine mzee hajakufa lakini nyumbani huwa haonekani, yeye tu pia ni kama tu mjane. Afadhali wewe unajua mahali wako ameenda, lakini kuna wengine wengi anasikia tu mzee alionekania Kisumu, ameonekania sijui Webuye town huko, nyumbani hafiki, mama anahangaika. Na ndio maana mimi nimeanza mpango, kwa sababu ukikuwa mjumbe, kazi yako ni kujaribu kuleta miswada ambayo itarahisisha kazi ya wananchi. Mimi niko na mpango ya kubadilisha sheria ile ambayo chief hawa wanatumia kupatia wazee wa miaka 60 pesa yao ya uzeeni, cash transfer program. Nataka hiyo mpango, hiyo sheria tuibadilishe. Khuchenje sheria ng'eneyo. Seli bali ubele kimiaka 60 nyo bakhuwelesia ta. Namwe seli bali ubele kimiaka 60 mala bo qualify khunyola ta. Omundu nga Raila Odinga ali nende kimiaka 82, lakini umutajiri khu program ng'eneyo bamurusiekho khanyola kamapesa kenako tawe. Omundu waba omubunge khale oli nende pension akhaba na kili 80 bamurusiekho, lakini mayi namulekhwa we kimiaka 40 mala sali nende niye acha ta, we kimiaka 35, omusakhulu sabonekhanga engo ta, yesi bamutambwe nga namulekhwa kengile khu program ye serikali ng'ene anyole kamapesa ka serikali kano. Hiyo ndio kazi ambayo tunataka hapa. Mwilwachi Sikila sibala sino Wele nakhupa siboko eli khubele fwefwe sakhubechanga fair khubamenywa tawe. Sababu ambayo Mungu anapiga nchi yetu kiboko hii ni kwa sababu sisi we are not fair when we are implementing the law. Unapata askari ama chief anatembea anakamata watu wamekunywa busaa, wamekunywa chang'aa, na yeye mwenyewe kama hajakunywa Tusker mikono yake inatetemeka namna hivi. Mimi na mjumbe yenu huyu tunaomba Mungu tuokoke, lakini bado wokovu yetu haijafika. Hii wakati ya jioni Tusker huwa tunakunywa. Ile siku yenye parapanda italia isemekane walevi wasiende mbinguni, mimi na mjumbe wenu huyu tutahangaika hapa duniani hapa. Tunangojea siku yetu ya kuokoka. Na yule ambaye anakunywa Tusker na yule wa kunywa chang'aa na busaa wote ni walevi. Kwa hiyo laini watakuwa kwa hiyo laini ya wale watu ambao hawataenda mbinguni. So hakuna haja ya mlevi kuhangaisha mlevi mwenzake. Ndio mimi nimeambia huyu chifu wenu huyu ACC akimtuma ati akamate wale walevi wa busaa na chang'aa, mimi tumemwambia ashike hawa watu siku ya Jumapili asubuhi na awapeleke kwa kanisa ya pastor huyu, na yeye pia apige magoti hapa aombewe pia, tukue na yeye safari ya kwenda mbinguni. Siko namna hiyo. Namba mbili, bandu be Khamoto. Mimi naombea pastor, uombee huyu mama mjane sana. Kukuwa mjane ni kitu ngumu. Wakati mama yangu alikuwa mjane miaka zaidi ya 20 ambayo imepita, miaka zaidi ya 36, 33 ambayo imepita. Niliona ona nyumbani nikikuwa hapo, sikuwa mkubwa sana lakini nilikuwa naona. Niliona mama akikaa hapo, nikaona mzee mwingine alikuja kama huyu mzee amecheza cheza hapa na cheza cheza hivi, kumbe alikuwa anaangalia mama sura. Wakati matanga iliisha, mzee akakatalia kwetu nyumbani. Mpaka mama akatuambia, papa timanio msakhulu.